Tumewakabidhi photocopy mashine, mashine ya kudurufu karatasi, mitihani na kila kitu yenye thamani ya milioni 3,500,000. Na kwa kuleta mashine hii tumesema hakuna mzazi atachangishwa tena fedha ya kuchangia kudurufu mtihani. Zile 2,000 2,000, 1,000 mlikuwa mnatoa zinafika karibu milioni 3. Kazi hiyo itafanywa na mashine hii ambayo nimeleta mimi. Ehe. Na bado na vijana wangu wa sekondari nimewaletea jezi yenu hapa. Mtamaa. CCM oye! Mtamaa oye!
Majina yangu naitwa Mwalimu Eric Kayungi, mkuu wa shule ya sekondari ya Mtamaa. Kipekee kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa zawadi ambayo ametupatia shule ya sekondari Mtamaa, ambapo ametupatia photocopy mashine yenye thamani ya shilingi milioni 3.5. Lakini sambamba na hilo ametupatia na vifaa vya michezo zikiwemo jezi na mipira. Na kwa upande wa photocopy mashine itatusaidia sana kwa sababu shule yetu imekuwa ikipata changamoto kupata huduma ya stationery mjini, kilomita nyingi ambayo imekuwa ni gharama kwa walimu, lakini pia wazazi walikuwa wakiingia gharama kubwa kuchangia fedha kwa ajili ya kurudufu mitihani. Kwa hiyo kutokana na kupata photocopy mashine itaweza kupunguza au kuokoa gharama sio chini ya shilingi milioni 3 ambazo zimekuwa zikichangwa na wazazi kila mwaka ili kuweza kurudufu mitihani. Lakini sambamba na hilo itaweza kupunguza kero na usumbufu kwa walimu kupata huduma za stationery mjini. Lakini sambamba na hilo mitihani yetu itakuwa bora zaidi kwa sababu kuanzia sasa itafanywa na wataalamu hapa shuleni badala ya kwenda kufanyika stationery ambako kule ilikuwa lazima ipate mwalimu aende kuedit. Lakini kwa sasa mitihani yetu itazalishwa shuleni, na hivyo tunaamini kabisa kwamba mitihani yetu basi itaweza kuwa vizuri na ya uhakika. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru sana sana Mheshimiwa mbunge kwa zawadi hizi, lakini pia nimshukuru sana rais wetu wa nchi hii Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu pamoja na zawadi hizo ambazo tumezipata bado tumepata pesa mbalimbali za ujenzi wa maabara, vyumba vya madarasa, na ndani ya mwezi huu tumepokea milioni 35,500,000 ambazo zinakamilisha chumba kimoja cha darasa na chumba kingine cha darasa kinajengwa kipya, na mradi huo tayari unaendelea. Na hiyo imetupunguzia changamoto kubwa ya vyumba vya madarasa kwa wanafunzi, lakini pia sambamba na kutengeneza madarasa hayo tutapata madawati sio chini ya 100. Kwa hiyo nashukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu itatuboreshea miundombinu ya elimu.
Kwa jina naitwa Maria Vita Wila, ni makamu wa mkuu wa shule sekondari Mtamaa. Kwa kweli, kwa ujumla tunamshukuru Mheshimiwa mbunge pamoja na rais wetu Mama Samia kwa misaada mingi ambayo ametupatia katika shule yetu katika kuboresha elimu. Kwa kweli kipindi cha nyuma tulikuwa tuna madarasa machache pamoja na vitendea kazi vichache, lakini kwa sasa hivi madarasa tumepata ni mengi na yanatosha, madawati, wanafunzi sasa wanakaa kwenye madawati na wanafanya masomo yao vizuri, mitihani yao vizuri. Lakini pia namshukuru Mheshimiwa mbunge ameweza kutupatia zawadi ya mashine ya fotokopi pamoja na jezi za wanafunzi na mpira kwa ajili ya michezo. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge, kwani ameweza katika zawadi zake hizo zimeweza kutuhamasisha na vivyo kuhamasisha wanafunzi waweze kupenda shule na kuweza kufanya vizuri katika masomo yao. Hii mashine ya fotokopi kwa kweli ni zawadi moja kubwa sana, kwa sababu kipindi cha nyuma ilikuwa ni vigumu sana kutoa fotokopi katika kutunga mitihani mbalimbali. Katika shule yetu tuna utaratibu wa kufanya mitihani mbalimbali kila wiki, na Na pia kila mwezi. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kuweza kulitekeleza hilo. Kwa unapata wakati mgumu, lakini kwa sasa hivi tutaendelea vizuri, na kwa sasa hivi tutafanya mitihani kama sasa hivi kuanzia mwezi uliopita tunafanya mitihani kila wiki kwa ajili ya madarasa ya mitihani kwa lengo la kuboresha elimu na kuboresha mitihani iweze kwenda vizuri na watoto waweze kufaulu vizuri. Pia swala lingine, swala la umeme. Swala la umeme kwa kweli imekuwa ni msaada mkubwa sana katika sehemu ya elimu. Kwa sasa hivi shuleni pale kuna wanafunzi wanakuja hata wakati wa jioni wanajisomea. Kwa hiyo ukilinganisha na mazingira ya zamani kulikuwa hakuna umeme, kwa hiyo ilikuwa ni giza, lakini kwa sasa hivi wanafunzi wanafurahia umeme na hata vile vile wanajamii kwa ujumla kwa kweli wamefurahi. Kwa hiyo watoto wanakuja pale shuleni wakati wowote usiku wanajisomea, na hii imeonyesha kwamba umeme na wenyewe pia imeweza kuhamasisha wanafunzi waweze kuona kwamba elimu ni kitu bora katika maisha yao. Kwa kweli tunashukuru Mama Samia pamoja na mbunge wetu pamoja na diwani wetu. Katika michezo pia tunashukuru Mheshimiwa mbunge kutuletea jezi. Kwa kweli tumefurahi sana, pamoja na mipira. Michezo katika shule yetu wanafunzi wanapenda sana michezo, lakini tulikuwa tuna changamoto ya jezi pamoja na mipira. Kwa hiyo mipira hii itatusaidia, na hata pia watoto wakivaa jezi wanapoenda kucheza wanajisikia kwamba wako uwanjani na wanajisikia kwamba wanaweza wakafanya vizuri zaidi katika sehemu ya michezo.
Kwa majina naitwa Lijali Shabani Mtula, ni mwalimu wa sekondari Mtamaa. Nampongeza Mheshimiwa mbunge kwa kutuletea photocopy machine. Hii inaenda kupunguza mzigo mkubwa kwa wazazi. Tunaenda kufanya mitihani kwa ufanisi na hivyo kufanya taaluma ya shule yetu kuinuka. Pia nampongeza Mheshimiwa mbunge kwa kutupa vifaa vya michezo. Tunaenda kuibua sasa vipaji kwa wanafunzi na hivyo kupunguza utoro katika shule yetu.
Namshukuru Mheshimiwa Mussa Sima, mbunge wetu wa Singida mjini, ambaye ametupatia photocopy mashine ambayo inaenda kutuwezesha sisi kama wanafunzi katika uwezeshaji au uboreshaji wa shule yetu kwa maendeleo au katika mtihani. Pia ametuwezesha photocopy mashine ambayo inaenda kupunguza gharama za wazazi kuchangia taslimu 300,000 ambayo walikuwa awali wanaichangia. Tena sio hivyo tu, inaenda kutuwezesha sisi wanafunzi pamoja na walimu kupunguza kero. Pia Mheshimiwa mbunge wetu Mussa Sima ametuzawadia jezi pamoja na mpira, ambao kwa kawaida tunajua kwamba michezo ni afya, na elimu bila afya mwanafunzi hawezi akaweza kufaulu. Kwa hiyo hii michezo tunaenda kufanya inawezesha kumweka mwanafunzi active kwa ajili ya kwenda kuperform vizuri katika mitihani yake. Pia hii jezi pamoja na mpira inaenda kutupunguzia uchangishwaji wa shilingi 1,000 kwa ajili ya ununuzi wa mpira. Kwa sasa tumekuwa na mpira wetu katika shule yetu ya Mtamaa Sekondari.
Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutuwezesha sisi kama wanafunzi wa sekondari ya Mtamaa tumeweza kupata photocopy machine, jambo ambalo litatusaidia sana katika kuinua taaluma yetu. Hapo mwanzoni tulikuwepo hatufanyi mitihani ya wiki, lakini baada ya kupata photocopy machine sasa tunapata mazoezi ya kila wiki. Natumaini mazoezi haya yatatuinua sana sisi kama wanafunzi katika taaluma yetu. Pia napenda kumshukuru kwa kutupatia sisi wanafunzi jezi, jambo ambalo litawafanya wale ambao walishakata tamaa katika michezo na kuendelea na michezo. Hivyo napenda kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge Ramadhani Mussa Sima